Bana, mambo ni aje? Mambo vipi? Mimi naitwa Philly MC. Hii unaitizama inaitwa ni ST Bongo. Endelea kufuatilia zaidi kupitia kisimbuzi cha Star Times. Pale ni kwamba kupitia antena unatupata kupitia channel namba 161, lakini upande wa dish pale unagusa namba 401. Hakikisha ni kwamba unaendelea kutufuatilia zaidi kwa matukio tofauti tofauti. Na mimi kwa leo nimedondoka mpaka Sinza madukani hapa, nimekuja kupiga story nyingi sana na mwanetu wa kuitwa Producer Bonga. Tunajua vizuri ambavyo kazi ambazo aliweza kuzifanya before. Unazungumzia ngoma kama Uno, ngoma kama Atarudi, zote nazungumzia ni kazi za Harmonize, lakini ni producer pia pekee ambaye alishawahi kufanya kazi na Burna Boy. Tunaizungumzia Kainama pia ya Makonde ya Harmonize. Leo niko naye hapa ndani ya studio yake, tuweze kupiga naye story nyingi sana, mengi ambayo yajui leo tutaweza kuyafahamu hapa hapa kupitia ST Bongo TV.
Spotlight.
Bonga, mambo vipi mzee wangu?
Kama kaa fresh fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Freshi?
Unajua? Yeah.
Harakati za game vipi mzee wangu, zinaendaje?
Ah, zinaenda poa tu. Na kama unavyoona tunaendelea kupambana kila siku. Ya magoma mapya kama unavyosikia tunaachia ya kwetu na za wasanii tofauti kama kawaida.
Zo hivi katikati kama watu walikuwa kusikia kwenye muziki hivi, na kuna baadhi ya watu wanajiuliza kwamba Bonga ni nini ambacho kimemkuta hapa katikati, magoma hawayasikii kabisa.
Ah, unajua toka nimetoka kwenye kampuni tulikuwa tuna mkataba ile kidogo katikati tulikuwa tuna makesi kesi hapo. Kwa zile ni hali ambazo zilisababisha mimi nika confuse, ilikuwa inabidi ni focus kwanza na production. Nika stop kwenye kuachia ngoma zangu kama msanii pia. Nikabidi ni focus na production kwanza ili niweze kuseti mipango ikae sawa. Na ila kila kitu sasa hivi kiko sawa.
Hii tuliopita tunaizungumzia ni Big Sound au ni ipi?
Ah, studio yangu iliyopita ilikuwa inaitwa Big Sound. Yeah. Ila sasa hivi tuko Son of God. Yeah.
Kitu gani kilitokea hapa katikati?
Ah, unajua katika harakati zetu za muziki kuna mambo mengi sana. So kuna ile Big Sound sikuwa peke yangu, kuna mtu na share naye. Kwa hiyo tulitokea mambo tukazinguana, kwa hiyo tukafika kipindi tukafunga studio. Na mimi ndo nikawa nimesafiri, nimeenda Kenya, nikakaa muda mrefu, nilivyorudi na ndo nikaja na idea mpya ya kufungua studio yetu Son of God.
Okay.
Yeah.
Son of God ni kwamba tuko wenyewe sasa.
Son of God ni studio yetu wenyewe. Yeah.
Sawa, kwa mtu mwingine pia ni kwamba akikutana na issue ya Bonga ni kwamba ametoka sehemu fulani, amehamia sehemu fulani, watu wanamuona kama da bane, hivi ujue Bonga kama mieyusho sana kwenye kazi.
Hapana, wala sio miausho kwenye kazi sababu issue za kwama unai sometime ili mradi uweze kufika malengo lazima uangalie sehemu sahihi. Yeah, saa nyingine watu wengine unaweza ukawa uko na mtu unafanya naye share, kila mtu ana roho yake katika kazi hizi, unajua. Yeah. Kwa kuna muda unaweza ukavumilia vitu, unaweza usivumilie. Kwa hiyo unafika wakati nadhani ukiwa umejipanga mwenyewe na kwa kila kitu kiko sawa. Alafu ukizingatia Bonga kama Bonga ni mtu ambaye kwa sasa hivi labda angekuwa na, ni mtu ambaye anatakiwa na studio yake. Kwa hiyo sio mtu ambaye anatakiwa tena nikae studio ya mtu naweza kufanya kazi hapo iko poa.
Sawa, na kuna mtu ambaye inawezekana afahamu, lakini mimi naweza nikamfahamisha leo ni kwamba ile Bonga kama Makonde ndo aliweza kuibless hivi, kuweza kuitoa ili kuwaje?
Ah, mwanzo kati nafanya production mwanzo naanza kukutana na Konde Boy, nilikuwa najiita Hasa Bonga.
Hasa Bonga.
Na yeye kwa Konde Boy hakupendezewa hiyo Hasa, akasema bana toa hiyo Hasa ibaki Bonga. Wewe kwanza leo unaitwa Bonga. Yeah. Kwa ndio ikablessiwa Bonga, nikawa Bonga kama Bonga.
Vibe lake lilikuwaje?
Ah, ni fresh kwa sababu unajua Konde Boy sio msanii mdogo, afu alibless hicho kitu, afu nikiangalia pia imekaa poa, ni jina ambalo ni fupi afu ni short, watu wanaweza kalisikia kwa haraka kalielewa. Alibless alafu likaondoka. Naam.
Sawa, naona pia kwenye akaunti yako ya Instagram pale ni kwamba kwenye bio yako pale ni kwamba bado iko ile Afro East album by Harmonize. Tunaizungumzia Afro East kwamba kuna kitu kikubwa ambacho mle ndani tuliweza kukifanya mpaka leo ni kwamba tunai appreciate au ni nini zaidi?
Ah, unajua ukizungumzia Afro East ni albamu ambayo katika albamu za Harmonize ndio albamu ambayo imefanya vizuri sana. Alafu ni albamu ambayo nime produce mimi karibia yote yani. Karibia asilimia 99, yani chache sana ndio wamefanya producer wengine. Na hata wale waliofanya wengine pia mwisho wa siku zilipitia kwangu kufanya finishing na vitu vingine. Kwa hiyo niseme ni kama kazi ya mikono yangu, kwa lazima niendelee kuitangaza kwa sababu ni kazi ambayo nimefanya mwenyewe. Yeah.
Zile ngoma ambazo tulifanya na Makonde hivi hatuna plan yoyote ya kuweza kuzitoa.
Plani zipo kwa sababu mimi na Makonde sasa hivi tunaongea, tunapangilia mipango mingi pia, tunadhani tuna project mapya ambayo tunataka tuyafanye soon hivi. Tunaongea naye akasema kutoka Toronto kuna makazi vitu yafanye, kwa hiyo kazi zitafanyika, zitatoka kazi nyingi tu. Yeah.
Spotlight.